Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kitu cha ajabu kidogo na kimeshangaza watu wengi baada ya kuona Harmonize bwana ameamua aweke picha kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo picha hiyo bwana inahusiana na mrembo fulani hivi ambaye bado hajajulikana jina lake ni nani. Lakini maneno au caption ambayo ameitumia kuandika pale chini mtu mzima Harmonize ndiyo iliyoleta watu wameanza kushangaa kwamba alikuwa anamaanisha nini na nini hasa alichokuwa anataka kufikisha ujumbe kwa jamii. So kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana ni kwamba siku ya leo ameweka hii posti, lakini watu wengi sana wamehisi kama vile alikuwa tu anafanya masiara au kuna uwezekano kwamba ameexpress jinsi gani yani yeye anavyopenda wasichana wenye maumbo ya namna hii. So kuna mwanadada mmoja hivi ambaye ni polisi hapa hapa Tanzania, alikuwa amepiga picha. Kuna picha ya mwanadada ambaye ni polisi, yani ni askari, lakini sasa picha hii bwana ni mwanadada huyu ni mrembo of course, ni mwanadada fulani hivi mrembo. Sasa siku kitu ambacho amekiandika Harmonize baada ya kuweka picha ya huyu bidada katika Insta story yake ni kwamba pale chini bwana ameandika kwamba siku nikiwa mwizi. Ujumbe huo wa Harmonize ameandika hapa kwamba siku nikiwa mwizi mkija na defender mnahujumu uchumi, ameandika hivyo. Alafu kaka emoji pale za kucheka na emoji ya kimoji fulani hivi chenye makopakopa. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy, na ameposti hiyo picha kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa hii picha bwana ni kwamba imeibua maswali mengi. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba alivyofanya hivyo Harmonize alikuwa anamaanisha nini. Na wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwanza, kabla kabisa hatujafika mbali, wewe unahisi kwamba maana halisi ya Harmonize kuweka hiyo picha alikuwa anamaanisha nini? Mpaka ameamua aposti hiyo picha katika Insta story yake na aandike hayo maneno. Sasa page tofauti tofauti hapa Bongo bwana zimeandika. Kuna page hapa inaitwa Udaku Trending. Wamepost hizo picha, wameambatanisha hiyo picha ambayo ameweka Harmonize katika Insta story yake. Alafu upande wa kulia akaweka picha yake Harmonize mpya kabisa kabisa, the latest photo kutoka katika page yake hiyo ya Instagram. And then pale chini bwana wakaandika kwamba Harmonize anapenda haya mambo. Alafu akaweka mikono juu, kisha akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Bongo Trending nayo pia wameandika wasema kwamba bwana Hamo akili zake bana, alafu akacheka sana. So hizi zimekuwa ni kama vile watu wamechukulia kama meme, kama kitu fulani hivi Harmonize ameamua tu aposti ili kufurahisha baraza au kuchangamsha kidogo Instagram, watu wapate kitu cha kuzungumza au kitu cha kucheka na vitu vingine kama hivyo. So ameamua afanye hivyo. So comment sasa za watu zimekuwa ni nyingi. Kama unavyojua bwana, kila kitu ambacho anakifanya Harmonize lazima watu waruke nacho na washushe maoni yao. Na pia vile vile kuna page hapa inakwenda kwa jina la Nicky Story, wameandika hapa, wameandika kwamba kutoka kwenye Insta story ya msanii Konde Boy Harmonize TZ. Alafu akamalizia pale chini kwamba this post is proudly powered by wameandika pale baadhi ya vitu vingine pale chini, lakini ni kwamba hiyo post ya Harmonize ni kwamba imeshangaza sana watu na comment zimekuwa ni nyingi. Sasa moja kati ya watu ambayo wamekuja kucomment hapo ni huyu hapa anafahamika kwa jina la New Interior Design, ambaye yeye ameandika kwamba bwana kaka yake Karima Story Mabange atamuua. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rebi 91 amecheka hapo akasema bwana da, bwana anacheka lakini sijui hata nacheka nini. Hizo ni baadhi ya comment, lakini pia comment ziko nyingi. Ngoja niendelee kusoma baadhi ya comment nyingine, labda tunaweza tukapata maana halisi ambayo Harmonize alikuwa anamaanisha baada ya kuposti hivyo alivyoposti katika Insta story yake siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 kuelekea katika uzinduzi wa albamu yake ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi huu hapa wa 11. Huyu hapa anaitwa Mbaya WCB anasema bwana anahangaika maskini kiki hamna. Kuna mtu hapa anaitwa Dalali Mbezi Beach Pupa ameandika kwamba bwana ana maana yake na nyie mna maana yenu. Huyu hapa anaitwa Kevin Jafet Official amesema kwamba bwana anatafuta kiki maana hasikiki tena, alafu muda wa albamu umefika, watu kama vile hawamuelewi hivi. Kuna mtu mwingine amesema bwana aombe tu Samahani kwa Mondi arudi WCB maana hakuna jipya, anajaribu kutafuta attention lakini wapi. Huyu anaitwa Kasweha amecomment hivyo. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Arjun Smith 5 amesema kwamba bwana anahangaika maskini ya Mungu huyu Makonde. Kuna mtu mwingine amesema bwana akwende zake huko hatumtambui. Mtu mwingine amesema bwana mjomba Mchumali kapagawa na hilo shepu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kiboko Yao amesema bwana anatafuta kiki, kaona kabuma mazima hasikiki kabisa. So hizo ni comment. Comment ni nyingi, lakini watu wengi sana ni kama vile wamepanic baada ya kuona kwamba hawajamuelewa kwamba Harmonize alikuwa anamaanisha nini baada ya kuposti hivyo. Alpha Tiketo amesema kwamba bwana huyo kweli ni mwalimu. Kuna mtu mwingine anasema dai bwana huyu ni Afande Jessica. Kuna mtu mwingine anasema bwana mzee wa Mindonga Salu 442. Comment nyingine ni jamaa amesema bwana jeshi tunaingoja album inaitwa Sarah Hilbert ameandika hivyo. So ni kwamba comment bwana ni nyingi. Comment ni nyingi na watu hawajaelewa, wanahangaika kujua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Kwa mfano hapa anaitwa Flav in Kilosabi amesema kwamba Harmonize anaonekana anaweza kuomba asubuhi, mchana na jioni na usiku. Ameandika hivyo. Kuna jamaa mwingine anaitwa Anko Musa amesema kwamba walio naona wanapenda anawapenda kweli, sijui anawafanyaga nini huyo Anko Musa underscore ameandika hivyo. So comment kiukweli zimekuwa ni nyingi, lakini watu wengi sana wanaonekana kama vile hawajaelewa dhumuni au nia au sababu ya Harmonize kuposti hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram juu pale katika Insta story ilikuwa ni nini hasa, yani exactly reason ya Harmonize kuposti vile ilikuwa ni nini? Ni kwamba watu wanashindwa kuelewa alikuwa anamaanisha nini. So kwa hayo yote yaliyotokea na hiyo picha ilivyopostiwa hapo juu katika Insta story ya Harmonize, wewe pia kama umechanganua hii issue na vile vile kama umeelewa chochote ambacho kinaendelea, what's happening, what's cracking, unaweza ukaweka na wewe maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma. Na sio tu kwamba tutakuwa tukisoma, pia vile vile tutakuwa tuna replay kila comment kwa kuwa tunaiona hapo chini. Mjadala uendelee katika comment section, na cha msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba una like, una share na vile vile una subscribe. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapoweka update mpya katika channel yetu. That's it. See you on the next video. For now, your boy is out.